Welcome to my YouTube. Nawapenda na wajali popote pale mlipo, na wathamini sana. Asante sana kwa wale wote ambao umeendelea kusapoti. Thank you so much Eliza, Idi, popote pale mlipo, nawapenda sana. Nafurahi mnapoendelea kuwa nami hapa. Jisikie vizuri kabisa kuwa na amani kuuliza chochote hapo chini kwenye comment. Yani utajibiwa vile inavyotakiwa kabisa kwa amani kabisa. Na wajali na wathamini. Leo nawaletea story ya kuhusu wale wote ambao wamesafiri au wanaotaka kusafiri. Yaani cha muhimu sana kwa wale wote ambao wameacha familia au wanaacha familia au wameacha ndugu na jamaa wanaowategemea. Please jitahidi kuweka familia yako vizuri kabla hujasafiri. Yaani pale unaposafiri uwe umefahamu tayari, namuacha mtoto wangu na nani, namuacha mzazi wangu nani anamwangalia, yani vipi, yote yale unayaweka vizuri ili yasikuletee stress kule unakokwenda, yasikuletee kukosa amani na kutokuwa na furaha kwenye kazi zako ambazo unafanya kutokana na vile vitu ambavyo utakuwa unavisikia kule nyumbani, message, simu, nini, yani taarifa mbalimbali. Unajua zile ukiwa mbali mtu hupendi kusikiliza zile habari mbaya mbaya, unapenda ukisikiliza nyumbani wanasema kupo salama, kuna amani, tunashukuru, tunakula, yani hapo unakuwa na amani sana, pamoja na kuwa pengine wana changamoto fulani, lakini waweke vizuri kabla hujaondoka, watengeneze kisaikolojia ili wafahamu. Kwa nini nimeongelea hichi kitu leo? Wengi sana ambao wameondoka wanapata changamoto, kisha kufika tu kazini wanaanza kupokea zile simu mbaya mbaya zile, mtoto huku sijui imekuwa hivi, sijui huku mzazi sijui kafanya, yani anapokea habari zile mbaya mbaya zile, kwa hiyo anakosa amani, anakuwa na vitu viwili vinavyomchanganya, aangalie kazi, asikilize nyumbani, sijui ashike lipi. Mwisho wa siku anachanganyikiwa, anakuta anaumwa, anapata kama maradhi ya wasiwasi fulani hivi, anakwambia nikilala naota, nafanya hivi. Nimewaletea hii story leo au nimeletea hii mada leo ni kwa sababu napokea simu kama hizo sana za wale watu ambao wameingia makazini, wanapata changamoto kama hizo kupitia familia. Jitahidi kukaa na familia yako, unawaambia kuwa naenda mbali, sipaswi kusikiliza yale maneno makubwa makubwa. Kuna vitu watakushirikisha na kuna vitu watamaliza wenyewe, au wanaweza kakwambia kwa yani kiutu uzima. Unajua kuna zile mada unataka uzisikie na kuna zile ambazo ukizisikia zitakuvunja moyo. Kwa hiyo jitahidini sana kabla hujasafiri ujue familia yangu naiachaje. Unaelewa kabisa ni mtu gani ambaye namuaga, au kama ni familia nani anaishikilia, au kama ni mume wangu namfahamisha vizuri, na watoto wangu nasema nao vizuri. Lakini unakuta kuna mtu yupo kazini, watoto wale hakuwazungumza nao vizuri, au pengine yeye kaongea nao vizuri, ila yule aliyomwachia sasa ndo anawalisha maneno mabaya wale watoto, kwa wanakuwa wakiongea na mama yao wanalia tu, yani wanakosa amani. Sasa huyu mama anabaki kusikitika na kukaa kupata maumivu, watoto wangu mimi huku nakula, watoto wangu kule naona hivyo, watoto wangu. Kwa hiyo inakuwa hakifanyiki chochote, anakuwa badala ya kuondoka apate kutengeneza maisha ya watoto, anaanza kujuta kwa nini ameondoka. Kwa hiyo jitahidini sana kabla hujasafiri, weka familia yako vizuri. Kabla hujasafiri, zungumza na wazazi, zungumza na mtu wako wa karibu, na pia kubalansi mambo, kuwapa ukweli kuwa mimi naenda huko, naenda kupambana, sio kusema naenda kiwandani wanakoponda pesa, ili hao watu wasikubebeshe majukumu makubwa sana, kwa sababu kuna wengi wakifika makazini wanaanza kupewa maneno mengi, kesi huku kuna 1 2 3, huku kuna nani kaumwa, nani kavunjika, mtoto sijui hataki kula hichi, nguo si, yani unakuta mambo yanakuwa ni mengi kuliko uwezo wake. Na pia unatakiwa uwape uhalisia wale wazazi kwa jamani, mimi naenda huko, naenda kutafuta, nataka kufanya kitu fulani, kwa hiyo please msinibebeshe majukumu mengine ambayo sijayapangilia, ili unapoenda kukaa kule ukae kwa malengo. Yaani usichukue miaka mingi pasipo mafanikio yoyote, kwa sababu tumeona kuna watu wanasafiri anakaa miaka 4 mpaka 6 huko, ukiangalia anakuta hana chochote. Ili muhimu tu amesafiri, ametengeneza historia kama alisafiri, alichotengeneza kingine hakionekani. Nawapenda sana na wajali, ndio maana nimekuwa nikiwaletea hizi mada ili muendelee kujifunza na kuwa makini sana na haya mambo. Unaposafiri tengeneza mazingira. Unaposafiri sema na familia yako, watoto, mtu yeyote ambaye anabaki na watoto wako msemeshe. Mwambie mimi naondoka, naenda huko kupambana, so naenda kiwandani kuwa huko kuna pesa na chota tu. Hapana.